Serikali leo Juni 18, 2020 imefungia timu ya JKT Tanzania kucheza bila mashabiki katika michezo yake yote ya nyumbani ya ligi kuu msimu huu kwa kosa la kutochukua tahadhari ya kujikinga na korona katika mchezo wao dhidi ya Yanga uliochezwa jana Jumatano katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, katika mchezo wao wa mzunguko wa pili wa ligi kuu dhidi ya Yanga uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ili kupata taarifa zetu zote. Instagram kule pia tufuatilie kwa jina moja ambalo ni la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena na habari ambayo tunayo kupitia meza yetu hii ya michezo. Tunaambiwa JKT Tanzania yafungiwa kuingia na mashabiki kwenye michezo yao yote iliyosalia, na taarifa kamili imeandikwa na Wizara ya Michezo nadhani kitu kama hicho, lakini pia taarifa inaeleza kuwa serikali leo Juni 18 imeweza kuifungia timu ya JKT Tanzania kucheza bila mashabiki katika michezo yake yote ya nyumbani ya ligi kuu msimu huu kwa kosa la kutochukua tahadhari ya kujikinga na korona katika mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans uliochezwa jana Jamhuri katika uwanja wa pale Dodoma katika mchezo wao wa mzunguko wa pili wa ligi kuu dhidi ya wanajangwani hao, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Taarifa iliyotolewa leo na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeeleza kuwa adhabu hiyo imeelezwa kwa JKT, imeelekezwa kumradhi kwa JKT Tanzania kwa sababu wao ndio walikuwa timu wenyeji. Nukuu inasema katika mchezo huo namba 288 uliochezwa jana Jumatano Juni 17, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni ya 2.0.2 kifungu cha 3 inayosisitiza kuachiana mita 1. Lakini pia kutokana na habari hii tuliweza kuipata barua hiyo, nasi Talent Online TV tukasema lazima tukuletee na tuisome inavyosomeka moja kwa moja. Barua hiyo ilisomeka kama ifuatavyo. Inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Simu ni nasema taarifa kwa umma. Serikali yazuia mashabiki kuingia katika mechi zote za nyumbani za JKT Tanzania FC. Dodoma, Juni 18 mwaka 2020. Serikali imezuia timu ya JKT Tanzania kucheza na mashabiki kwa mechi zake zote zilizosalia kwenye uwanja wake wa Jamhuri ya Muungano Dodoma, kutokana na kukiukwa kwa mwongozo wa afya michezo wakati wa mchezo kati ya timu hiyo na Young Africans Dar es Salaam. Katika mchezo huo namba 288 uliochezwa jana Jumatano Juni 17, mashabiki walijazana uwanjani na kukaa bila kuzingatia kanuni ya kifungu cha 3 iliyosisitiza kuachiana mita 1. Pamoja na hatua mbalimbali za kiafya kuzingatiwa, uchunguzi umebaini kuwa wawakilishi wa timu mwenyeji ambao ndio waliokuwa wakithibiti mageti hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, na badala yake waliruhusu mashabiki wenye tiketi na wasio na tiketi kuingia uwanjani hovyo na kuharibu mpangilio wa ukaaji ambao mpaka saa 8 mchana ulikuwa umezingatiwa vyema kabisa. Lakini hatua hii inatenga kuvikumbusha vilabu wenyeji, wasimamizi na mchezo wa asema hatua hii imelenga kuvikumbusha vilabu wenyeji, wasimamizi wa michezo, wadau wengine kote nchini kuendelea kusimamia kikamilifu mwongozo wa afya na taratibu nyingine michezo hadi hapo serikali itakapojiridhisha kuwa ugonjwa wa COVID-19 umekwisha kabisa hapa nchini. Hatua hizi zinalenga kuwalinda wananchi Wachezaji wenyewe, viongozi na Watanzania kwa ujumla. Serikali itaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa wale wote watakaoendelea kukaidi miongozo mbalimbali iliyotolewa wakati huu wa changamoto za ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Imetolewa na Loretha Lawrence, katibu mkuu wa kitengo cha mawasiliano. Barua hiyo ndivyo ilivyokuwa ikisomeka, nasi tukaipata tukaona sio vibaya kukushirikisha mdau wa soka, mdau wa michezo, mdau wa Talent Online TV. Asante kwa kutazama kwa takriban dakika chache hizi, nikutakia utazamaji pia wa vipindi vyetu vingine.